طيب، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Tunamalizia leo kisomo cha mwisho katika kitabu chetu ambacho ni mukhtasar katika ahkamu tajwid tuliokuwa nacho katika huyu muda wote. Baada ya kuwa tumesoma alwaqfu walibtida, anasema assaktu fi mawadhi'a khassatin lihafsin an Asim. Anataka kufundisha assakt, kunyamanza, kunyamanza fi mawadhi'a khassa, katika nafasi khassa, lihafsin, kwa mwenye kusoma riwayatu Hafs an Asim. Idhan riwayatu Hafs an Asim iko na sakti zake ambazo ni khaswa kwake, tofauti na riwaya zingine. Na hizi nafasi tunajihimiza nazo kwa sababu ndio riwaya ambayo tunaisoma kwayo, lazima mwanafunzi anafanya nini? Anazijua. Taban hizi mawadhi za sakt, taban kitu cha kwanza lazima ujue kwanza ziko min tariqi ash-Shatibia, ziko kwenye njia ya Shatibia. Kwa hiyo akisoma riwaya tu Hafs min tariqi ash-Shatibia ni zinamlazimu hizi sakti azilete. Lakini mwenye akiwa anasoma riwaya tu Hafs kwenye tariqa yenye sio Shatibia, kwa mfano akiwa anasoma Qasr al-Munfasil, na inajulikana kama Qasr al-Munfasil ni katika tariqi za Tayyibatu Nashr, inabidi ajue akifika kwenye hizi sakt ataleta sakt au ataondoa sakt. Hilo ni swala anapaswa ajiulize. Lakini umuman hizi sakt zinaendana na tariqi ya Ash-Shatibia. Akasema ma taarifu sakti, ni ipi maana ya neno as-sakt wakizungumzia wasomaji, wama hiya mawadhi'uhu, na ni zipi sehemu zake. Aljawab, akasema as-saktu, kunyamaza, sakt kwa wasomaji, qat'u sauti, ni kukata sauti, hapana pumzi. Sauti inakatika, lakini ritmi ya pumzi inabaki iko pale pale. Zamanan latifan, muda mdogo, usi kama muda wa kusimama. Idhan tofauti ya sakt na kusimama ni katika hizi nukta mbili, kwamba kufanya sakt panakatika tu sauti, pumzi inabaki, yani msomaji hapumui tena. Sakt muda wake unakuwa ni mdogo kuliko ni muda wa nini, wa alwaqf, wa kufanya nini, wa kusimama. Idhan qat'u sauti ni kukata sauti, zamanan latifan, muda uliokuwa mdogo, aqalla min zamani alwaqf, lazima uwe ni mdogo kuliko ni muda wa kufanya nini, wa kusimama. Biduni tanafusin, na mtu asipumui, biniyati mutabaati alqiraa, huku mtu akiwa na nia kwamba anaendelea kusoma. Alwaqf, naposimama mtu anasimama aje? Kwa mfano anasoma bismillahir rahmanir rahim, hadha waqf. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, hii ni waqf, yani nimesimama muda ambao umenitosheleza kuchukua pumzi nyingine, kisha nikasoma vya mbele. Lakini sakt, kalla bal rana ala, kalla bal rana ala, nikata sauti kidogo, muda haufikiri muda wa nini, muda wa alwaqf. Mawadhi'uhu, sehemu za sakt kwenye Hafs ananyamaza kwenye riwaya yake min tariqi Shatibia, akasema wasaktu li Hafsin, na kunyamaza kwa Hafs fi arba'ati mawadhi'a, ni katika sehemu ngapi? Nne. Fi lqurani lkarim, katika Qurani tukufu. Hiya katali, na hizo zo sehemu nne ni hizi zifuatazo. Ya kwanza fi surati lkahf, kwenye suratul Kahf, kwenye kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja qayyima. Ukikamatisha iwaja na qayyima pako sakt, utanyamaza kidogo, utanyamaza kidogo.
Kwa kukata sauti, lakini pumzi ibaki vile vile, kisha uendelee mbele. Unasoma walam yaj'al lahu iwaja qayyima, walam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhir. Lakini mwenye anasimama walam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhir. Idhan pako tofauti kati ya hili na lile. Idhan ala iwaja, kwa kusimama kwenye neno iwaja, wa hadha saktu wajibun hala alwasl, na hii sakt inakuwa ni lazima ikiwa mtu atafanya nini, ataunganisha. Lakini kama akuamua kuunganisha hii aya, sakti hakuna. Ukiamua kusoma mwisho wa aya hakuna sakti. Amma law arada alqari'u an yaqifa alayhi wa yatanafasa falahu dhalik, na msomaji akitaka kusimamia mwisho wa hiyo aya na apumzike na apumue, hamna tatizo. Lakini akiwa na nia kuunganisha hizi aya mbili kwa pamoja, tunaambia kwenye iwaja kule mwisho ataleta nini? Ataleta sakt. Na akipasoma kupaunganisha bila kutia sakt, akasoma hivi iwajan qayyima, inakuwa ni kosa kwenye riwaya, inakuwa ni khata kwenye riwaya. Taban akiwa ni imamu anatuswalisha, hatutomkosoa kwa sababu hajatoka kwenye daira ya Qur'ani iliyokuwa sahihi. Lakini kwani kwenye musabaka akidi tutamgongea, kwa sababu musabaka ni makamu ya kuonyesha kwamba una ujuzi wa kupambana, au ikiwa ni kwenye khatma ya ijaza ya Qur'ani haiwezekani upite, wa halumma jarra. Tayib, nafasi ya pili fi surati Yasin, kwenye surati Yasin, qalu ya wailana man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada ar-rahman wa sadaqa al-mursalun. Ala kalimati marqadina, kusimamia kwenye neno marqadina pako sakt. Walau arada alqari'u an yaqifa alaiha, na msomaji akitaka kupasimamia yeko, wayatanafas, na apumue, falahu dhalik, anaweza akasimamia yeko. Falwaqfu alaiha tam, kwa sababu kusimamia yeko maana inakuwa imetimia. Sawa. Idhan ukitaka kusimama qalu man ba'athana, qalu ya wailana man ba'athana min marqadina, maana imekamilika, inajuzu. Hadha ma wa'ada arrahman wa sadaqa almursalun, kwa maana kwamba hii hadha ma wa'ada arrahman ni maneno ya watu wengine, ima ni maneno ya malaika wanawajibu au wenye walisema hivyo, wa halumma jar. Tayeb, lakini mtu akitaka kuunganisha hii aya yote kwa pamoja, tunamwambia ikiwa kwamba utaikamatisha yote kwa pamoja, basi kwenye marqadina lazima ukate sauti. Qalu ya wailana man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada arrahman, lazima ufanye hivyo. Tayeb, amma idha arada alwasla, ama akitaka msomaji kuunganisha, fayajibu an yaskuta saktatan latifatan biduni tanaffus, ni lazima kwake anyamanze kunyamaza kuliko kuwa kudogo, latifa kudogo, biduni tanafusin, bila kupumua. Suratul Qiyama, sehemu ya tatu kwenye pako sakta ya Hafs ni Suratul Qiyama, kwenye kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala, waqila man raq, waqila man raq. Katika hii nafasi taban hauwezi kusimamia waqila man, ni waqfun qabih, lazima ukamatishe na raq, falidhalika lazima usimame hapa katika hii tariq. Soma waqila man raq, waqila man raq. Tayib, na ndio maana hapa kwenye riwayatu Hafs min tariqi Shatibia hapakubali hukmu ya idgham. Hukmu yake sio idgham inun, hukmu yake ni nini? Idhhar, kwa sababu unafanya iko sakt, hukmu yake inakuwa ni idhhar. Wassalam. Qala wa yasqutu al-idgham huna, na katika hii nafasi hakuna idgham. Wayajibu al-idhhar, ni lazima ufanye nini? Idhhar. Wala yanbaghi an yuqafa ala man, na haiwezekani mtu aseme waqila man, asimamie eko, lianna almaana lam yatimma, kwa sababu maana hapo inakuwa haijafanya nini? Haijatimia. Tayib, sehemu ya nne, Suratul Mutaffifin, ni Suratul Mutaffifin ambayo ni kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kalla bal rana ala qulubihim, kalla bal Rana ala qulubihim. Idhan nafasi pia lazima tufanye sakt, tunasema kama tulivyoyasema kwenye waqila man raq. Tayib, ama kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wa amma qawluhu ta'ala, ama kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma aghna anni maliyah halaka anni sultaniyah. Kwa mwenye kukamatisha hizi aya mbili, ma aghna anni maliyah halaka anni sultaniyah, Suratul Haqa, kwenye Suratul Haqa, fayajuzu lahu sakt, inajuzu mtu akipaunganisha apasome kwa sakt, wal idgham, na inajuzu pia apasome kwa idgham. Idhan katika ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya kuna njia mbili, imma upasome kwa sakt na ukitaka pia upasome kwa nini? Kwa idgham. Na ikiwa shekh wako mwalimu wako ni mzuri, anataka agundue maalumati yako katika riwaya kama yako, au ukamsomea ma aghna anni maliya halaka anni sultani, akakuacha uendelee. Shaunganisha kwanza hapo, asikie maalumati yako yako aje, aone kama unadiriki njia ya pili. Ukisoma ma aghna anni maliya halaka anni, akamwambia leta wajhu ya pili, aone kama unaijua. Lazima mwalimu awe hivyo kwa sababu ya kukaza maalumati kwa mwanafunzi. Falidhalika tunaposoma kwa idgham au tunaposoma kwa nini? Kwa sakt. Idgham ni hivi: ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya. Idhan ha ya kwanza tunaingiza ha ya pili inakuwa ni ha moja, na inaitwa ni idghamul mithlain, idgham ya herufu mbili zinazofanana. Au tupasome kwa sakt, tusimamie he ya kwanza, tukate sauti, pumzi ibaki iko pale pale, alafu tusome he ya pili. Ma aghna anni maliyah halaka anni sultaniyah. Na njia zote mbili jaizani, zinafanya nini? Zinajuzu. Idhan hizo ndo sehemu tano au sehemu nne ambazo asakt ni lazima kwa Hafs, na sehemu moja sakt sio lazima bali inajuzu na panajuzu iko idgham. Tunaongeza na sehemu tuliyoitaja hapa katikati ya sura, ukiunganisha Suratul Anfal na Suratul Tauba inajuzu kufanya sakt kwa Hafs. Ha? Inna Allaha bikulli shay'in alim baraah, bikulli shay'in alim baraah. Ha? Idhan hii nafasi pia, lakini hizi nafasi mbili katikati ya Suratul Anfal na Suratul Tauba na hii ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya, sakti sio lazima, bali ni jaiz, inajuzu kwa sababu kuna wajhu zingine unaweza kuzileta. Ama hizi sehemu nne zilizotangulia, asakti kwenye tariqu Shatibia ni wajib, ni lazima kwayo. Mwenye kusoma riwaya Hafs an Asim min tariqi Shatibia lazima azilete. Ama mwenye anasoma tariqi ya Tayyibatu Nashri lazima ajue madhehebu yake kwenye hizi nafasi, kwa sababu kwenye Tayyibatu Nashri inajuzu sakt na inajuzu idgham. Kwa hiyo lazima ujue nikisoma Qasrul Munfasil hapa, nikifika hapa nitasoma sakt au nitasoma idgham. Nikisoma Fuwaiq al-Qasr, nikisoma munfasil haraka tatu, kwa sababu Tayyiba munfasil iko na haraka mbili, iko na haraka tatu, iko na haraka nne, iko na haraka tano, iko na haraka sita. Tariqi ngapi? Ha? Mbili, tatu, nne, tano, sita. Tariqi ngapi? Tariqi tano. Lazima kila tariqi ujue venye inaendana navyo kwenye nini? Kwenye sakt. Sawa? Tayib. Kwa mfano kama Tayyibatu Nashri katika turuq za riwayatu Hafs, ukisoma haraka nne kwenye turuq za Tayyibatu Nashri inajuzu usome kwa sakt kama Hamza. Mnasema Hamza anavyosoma aya za sakt, yani man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan. Hafsa anasoma hivyo hivyo, lakini tariqu Tayyibatu Nashr kwenye tahriri ya munfasil kuisoma haraka ile. Hadha yaqa kathir, inatokea sana kutokana na turuq zenye ziko nazo. Falidhalika kama akisoma tariqi ya Tayyiba lazima ajue njia anaenda nayo. Tayib, tunajaribu kusoma hizi nafasi nne ambazo zilizokuja, tuangalie namna tunavyozifanya tatbiq insha Allah. Tayib, tunaanza sehemu ya kwanza. A'udhu billahi minash shaitani rrajim.
A'udhu
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja.
Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja.
Wa lam yaj'al lahu iwaja. Tena
wa lam yaj'al lahu iwaja.
Sawa. Wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhir.
Wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyundhir.
Dhana tunaita nini? Asa. Hifadhi muda wake na kwamba usipumui. Iwaja qayyiman liyundhir. Tayib. Tunaenda surati Yasin. Qalu ya waylana man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada ar-Rahman.
Qalu ya waylana man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada ar-Rahman.
Niko kama nimesikia ritmu yenu imeshuka chini, marqadina hadha haifai. Na unapokuwa ina kuchukua pumzi, inabidi ritmu ibaki iko pale pale juu ni sakt. Man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada ar-Rahman.
Man ba'athana min marqadina hadha ma wa'ada ar-Rahman.
Tayib. Wa qila man raq.
Wa qila man raq.
Kalla bal rana ala qulubihim.
Kalla bal rana ala qulubihim.
Ma aghna anni maliyah halaka anni.
Ma aghna anni maliyah halaka anni.
Hiyo ni njia ya kwanza. Ma aghna anni maliyah halaka anni.
Ma aghna anni maliyah halaka anni.
Halaka anni sultaniyah.
Halaka anni sultaniyah.
Alhamdulillah. Mpaka hapa tumefika mwisho wa kitabu chetu. Alhamdulillah. Kama kuna mwenye atakuwa na suala katika hali yaliyotangulia au nafasi ya kuielewa vizuri, anaweza akauliza mashkuran majura. Mpaka mwanafunzi alituma suala mgrupe, tukamwahidi kwamba tutamjibu leo. Lakini madri kama alishakuja wala ajaja, lakini inshallah tutamjibu. Naam.